Klabu ya Tusker imeendeleza matokeo mazuri chini ya kocha Mfaransa Julien Mette baada ya kuichapa Kariobangi Sharks mabao 2-1 katika mechi ya Ligi Kuu ya Kenya iliyochezwa siku ya Jumatatu katika uwanja wa Police Sacco hapa jijini Nairobi. Mtazamaji, ushindi huo unaashiria kuimarika kwa Tusker wanapoendelea kupanda kwenye ligi ya msimamo wa ligi.
Kwa muda kila saa tutasema labda mkifungwa ni kocha, labda mkifungwa ni hamukucheza vizuri, lakini saa zingine lazima waende wanielezee, kwa maana goalkeeper na beki, goalkeeper mwenyewe amesema aachiwe mpira, then wakawachia Simiyu akafunga. Sasa kwa leo nafikiri lazima waeleze kidogo. Ni bao rahisi na ni kipa ambaye amekuwa na umaarifa. Sasa sitaki kusema kwamba ati ni makosa, kwa maana kwa mechi tumeenda Epibomet ameshika vizuri hajafungwa, lakini kwa leo kidogo lazima kidogo timu nzima jaribu kueleza ni kwa nini.
First 17 minutes until the goal, then suicide, lack of concentration, bad choice of passes, and we didn't defend as a unit, and we've been punished. So after that, it's too bad for us. And I woke up the guys at halftime, and we needed also new energy on pitch. So that's why I did early change. But what I can keep is we won as 20 players, because even those who didn't enter on the pitch have a good mindset.
Na huku